Uongozi wa klabu ya Simba upo katika mikakati mikubwa sana na mikakati mizito kuhakikisha kwamba msimu wa 2023-24 unakuwa ni msimu ambao unaenda kuwapa mataji mengi, yote ikiwezekana basi wayabebe, lakini mipango hiyo inaendelea ndani ya vikao vikubwa sana. Mtakuwa mnakumbuka mara baada ya kupasuliwa na Azam FC kwenye mashindano ya Azam Sports Federation pale Mtwara katika uwanja wa Nangwanda sijaona pale, basi uongozi wa Simba umeamshwa na usingizi mzito ambao pengine viongozi wengine walikuwa wanaona kawaida, lakini mara baada ya kupata tathmini wakaona kuna jambo ambalo kama uongozi wanatakiwa kwenda kulifanya. Kwa hiyo kikao kikaanza kwa moja baada moja na mwingine baada mwingine, mijadala ikawa mikubwa mpaka kufikia kikao ambacho walikutana kama viongozi na kuweza kuzungumza, kuweka mikakati nini ambacho kinatakiwa kufanya. Unaweza ukasema kama walikuwa ni mkutano wa dharura kuhakikisha kwamba wanaona Simba tunaipeleka wapi sasa mara baada ya kukosa vikombe vyote, kwa sababu Simba pamoja na kwamba wamekosa mpaka dakika hii hawapo katika mbio za ubingwa kwa sababu Yanga na nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa wa klabu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo Simba wao wakategesha nguvu zao zote zielekee kwenye Azam Sports Federation ambayo itaweza kuwapa picha nzima ya kwamba pengine wangechukua ubingwa wakati huo, lakini mwisho wa siku mara baada ya kutolewa wakajikuta kwamba wamechanganyikiwa, hawajui nini cha kufanya. Ingawaje matumaini yalikuwa makubwa, lakini moyo na akili zikavurugika kabisa juu ya nini ambacho kinatokea. Sasa mara baada ya kutoka huko kwanza huko kwanza kuna matukio mengi yalitokea kutoka kwa maana ya mashabiki kwa kutengeneza pressure kwa viongozi, baadhi ya viongozi waandamizi wale wa zamani na baadhi ya viongozi wa serikali wakiongea na viongozi wakuu wa timu hizo wakiwajaribu kuwapa mawazo na mitazamo yao. Unajua, wanasema popote ambapo kinatokea kitu basi washauri wanatokea ni wengi, wakosoaji pia wanatokea wengi. Basi ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba ikatokea hivyo, simu zikawa zinaita sana kwa mwenyekiti wa Simba kwa maana Murtaza Mangungu. Watu wakawa wanampigia simu nyingi sana, na baadhi ya viongozi ambao mashabiki wanaweza kuwafikia kirahisi nao wamepigiwa sana simu kuhusiana na Simba kuto kufanya vizuri katika mashindano ya Azam Sports Federation. Lakini mwisho wa siku nini ambacho kimefikiwa? Uongozi inasemekana kwamba wakaitisha kikao cha dharura ambacho kilikuwa ni mahususi kwa sababu kuhakikisha kwamba Simba inaenda kufanya vizuri msimu ujao, na namna gani mikakati hiyo itaenda, na bajeti gani inatakiwa itengwe, na wachezaji wa aina gani, kariba gani wanatakiwa waongezwe ndani ya klabu ya Simba. Lakini kama itoshi, ni wachezaji ambao wanatakiwa kuondolewa ndani ya Simba pia yakawekwa hadharani. Lakini kikubwa zaidi pia inasemekana kuna namna ambavyo wanataka kusubiria pia ripoti ya mwalimu, lakini huku nao wakiwa na ripoti yao kwa maana ya baadhi ya mambo wao wenyewe wameshapitisha kwamba hili haliwezekani tena, hili haliwezekani tena, hata kama likija kwa mwalimu wanaweza wakalipangua. Lakini mwalimu amekuja na kitu kingine ambacho yeye mwenyewe amekisimamia. Taarifa ambazo zinatoka ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba wanasema kocha Robertinho Oliveira almaarufu kama Robertinho, yeye bwana ameona mchezaji pekee katika wachezaji waandamizi ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanaweza kubaki kwenye kikosi chake ni kwa sababu ya msaada mkubwa ya kuwasaidia vijana wale ambao wanachipukia kujiamini. Anamsaidia mwalimu kwa mawazo na michango tofauti tofauti ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Anasema Erasto Edward Nyoni basi ni mchezaji ambaye hatakiwi kuondoka ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, ni kwa sababu ana msaada mkubwa sana na ni mchezaji ambaye wa mfano hasa kwa wachezaji wengine kuiga, hasa kwa vijana ambao wakimwona mtu kama Erasto Edward Nyoni anafanya yake kwa maana ya kujituma, kusikiliza na kufanya vitu ambavyo akitumwa uwanjani anavifanya, basi itasaidia vijana wengine kuendelea kufanya vizuri. Lakini utakuwa unakumbuka pia katika michezo ambao watu wengi hawakutarajia, wakaona mwalimu akimtumia Edward Erasto Nyoni katika michezo migumu sana, akiingia kwenye sabu. Kuna baadhi ya mechi ambazo alianza mwenyewe na mwisho wa siku akaonyesha uwezo wake, na mwalimu Robertinho Oliveira almaarufu kama Robertinho, yeye amesema huyo ni mchezaji ambaye anamtaka abakie ndani ya wekundu wa Msimbazi. Kama unavyofahamu, Mohamed Ouattara yeye anatakiwa kusepa kwa sababu bado hajatoa mchango wa kutosha ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna mchezaji kama Banda naye anatakiwa kuaga kwa maana wachezaji wa kimataifa. Kuna wachezaji wengi ambao wapo ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao hawatakiwi kuendelea kuwepo ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kikao inavyozungumza kwamba kilizungumza, kuna baadhi ya wachezaji ambao wasajiliwa ndani ya Simba hawakustahili, ni kwa sababu uongozi haukuweka nguvu sana kwenye masuala ya usajili, kuweka mzigo. Kwa hiyo wengi wamesema kwamba sasa hivi uongozi unatakiwa utenge pesa ya kutosha kwa ajili ya usajili, ili wakasajili vizuri, lazima wawekeze nguvu kwa wachezaji wenye uwezo, wenye kuleta mataji, lakini sio wachezaji ambao watakuwa naacha wa Simba wanaishia kwenye hatua robo finali, na pengine inaweza kafikia hatua hata Simba asifike hata huko endapo watakuwa na wachezaji wa kawaida. Kwa hivyo uongozi wa Simba una mikakati mikubwa sana kuhakikisha kwamba msimu ujao yoyote aje wampasue. Msimu ujao aje Yanga, aje Azam, aje Mamelodi, aje nani apasuke. Na ndipo ambapo wamekubaliana sasa kwamba wanataka kwenda kuchukua wachezaji wenye gharama kubwa sana, wachezaji wenye thamani ambayo inafaa kutumika ndani ya timu ambayo kwenye viwango vya ubora ni namba 9 kwa Afrika. Kwa hiyo wanataka kuingia huko, na hiyo imekuja kwa nguvu zaidi mara baada ya kutolewa kwenye mashindano ya Azam Confederation Cup. Kama unavyoweza kuona Erasto Edward Nyoni yuko pale, kuna mnyama yuko pale amezungushiwa na kama moto hivi yuko katikati, yani ndani kuna waka ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Manake kwa wachezaji inawezekana wale hata ambao kutarajia kama hakuonyesha kiwango kinachostahili, basi mkataba wake inawezekana ukavunjwa na vikaletwa vyuma vingine vya kasi ya ajabu. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wamependekezwa waendelee kubaki ili kutengeneza ile quality ya Simba, lakini kuna baadhi ya wachezaji wamesema mechi ambazo zimebakia ndizo mechi za kuaga. Kama atakaa benchi, basi benchi ndio litawaaga mara baada ya mechi zilizobakia kwenye ligi kuu Tanzania bara. Na miongoni mwa wachezaji wa Kitanzania wapo wengi sana ambao ni wachezaji wa ndani, lakini wa nje pia wapo wa kutosha. Huwezi kumwacha Sawadogo aendelee kuitumikia Simba. Kuna mjumbe mmoja ndo akasema hivyo, akasema Sawadogo hafai kuendelea kuitumikia Simba. Kuna mwingine akainuka akasema Mohamed Ouattara hastahili kuendelea kuitumikia Simba. Kuna mwingine akatoa hoja Banda bado hajaisaidia Simba kwa kiwango ambacho watu walimtegemea. Kuna wengine wakasema pengine kwa sababu ya majeraha, lakini wanasema shughuli yake imeishia hapo. Kwa hivyo sasa Simba wako wanajiwinda hapa kuhakikisha kwamba wanapata timu ambayo itakuwa ni strong kuanzia mechi za ndani mpaka za kimataifa. Kwa maana hiyo, bajeti ambayo inaenda kuwekwa na wekundu wa Msimbazi Simba ni bajeti ya timu ambayo ni ya 9 kwa ubora kwa soka la Afrika. Lakini Erasto Edward Nyoni atabakia ndani ya wekundu wa Msimbazi kama pendekezo la kocha, kwa sababu kocha pia atapeleka ripoti yake ya nini anachokitaka, mchezaji gani anamtaka, ni kwa sababu gani na kwa nini. Lakini imetajwa kwamba Mkude out ndani ya Simba. Vikao vinazungumzwa kwamba tayari inatosha, kaisaidia Simba kwa kiwango kikubwa. Mkude naye inawezekana akapungiwa mkono wa kwaheri. Kwa sababu gani Mkude? Mkude ni mchezaji mwandamizi, lakini uongozi umesema inatosha, inatosha. Hizo ndo tetesi za usajili ambazo ndani ya klabu ya Simba tayari washaanza kutuma ndoano kuwanasa baadhi ya wachezaji, lakini bado wameanza kutoa uchafu ndani ya timu yao kuhakikisha kwamba anabakia na wale wachezaji ambao wataweza kuwaletea yale matokeo ambao wanayataka. Basi hii ni Value Sports, mimi naitwa Lugano Israel. Ni vyema tu uendelee kusubscribe na kufollow ili uendelee kuwa mmoja kati ya watu ambao kila taarifa kutoka Value Sports basi inakuwa ya kwanza kukufikia.